Nduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Na nataka kuzungumzia mambo ya uchaguzi ambayo ilifanyika jana kule Migori County. Na hii nataka nielekeze malalamishi yangu na jambo yangu kwa Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga, party leader wa chama cha ODM, ya kwamba Junet hakona kiburi tena akona audacity ya kuambia watu ya kwamba mimi ninaenda kupanga listi yangu, kisha ni hiyo list ndio napeleka Chungwa House na hiyo list ndio inafanya kazi. Nataka kuuliza Mheshimiwa Raila Odinga kitu kimoja. Huyu jamaa naitwa Junet Mohamed. Huyu jamaa anakupeanga nini Mheshimiwa Raila Odinga? Ambapo huyu jamaa anafanya mambo ya ugaidi, mambo ya ambayo ni terrorism Suna East, na kuna hatua yoyote ambayo Raila Odinga wewe kama mtu wake ama wewe kama boss wake hamchukulii jamaa huyu hatua. Election ambayo watu wamepanga, party imetuma watu, delegate zipo. Junet anakuja anabeba wale ambao watu wamesimamia uchaguzi ya ODM, anaenda naye kwenye msituni, kisha anaenda kupanga list yake, kisha list hiyo ndio anatuma kwa Orange House. Tena anaambia watu mimi niko na Raila Odinga, kuna kitu mtafanya. Junet Mohamed, mtu ambaye ano ko Migori County, mtu ambaye Jaluo tumemsaidia, mtu ambaye kama sio sisi Jaluo hawezi kuwa mbunge Suna East, anatuambia sisi ambalo ni wenye ODM ati yeye amejuana Raila Odinga atafanya jinsi anataka. Nataka niambie Mheshimiwa Raila Odinga, party leader wa ODM, Junet ametudharau zaidi. Na kama hii masuala ya uchaguzi ya Migori ambayo ya jana ambayo Junet aliharibu, akabeba wale wamesimamia uchaguzi akaenda nalo na akapiga kifua akasema yako na wewe Raila Odinga. Raila Odinga, kama hutakomesha masuala ya Junet ambayo inafanyika jana, Junet hata kanyaga tena Migori. Na tunataka kujua kama chama cha ODM ni ya huyu jangili ama chama cha ODM ni yako ya Raila Odinga ama ni ya wananchi. Tunataka kujua ODM ni ya huyu mkora Junet Mohamed ama ODM ni ya wananchi, ndio imefanya ODM imekuwa mahali imekuwa. Hatuwezi ona, angalia hata Mombasa, hatujasikia kesi ya Ali Hassan Joho ambaye amebeba watu. Amenyamaza. Kwa nini huyu jangili? Kwa nini huyu gaidi? Ani ako na kifua anatuambia mimi kama Junet, mimi niko na Raila Odinga, hakuna kitu mtafanya. Ninaenda kupanga list yangu, kisha hiyo list napeleka Ranger House. Ani watu wamepanga laini, kisha Junet anabeba wale watu wamesimamia uchaguzi, anaenda kwa sababu ako na Raila Odinga. Tunataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga, iwapo hutaki Wajaluo ama hutaki wananchi wakuwe katika kwenye chama chako ya ODM, tutakuachia ODM ubaki na Junet peke yake. Kama Junet kuna kura mingi kushinda sisi wana Suna East na wana Migori, tumekuachia Junet wako, kaa na huyu Junet kwa hiyo chama, kwa sababu hatuwezi tishiwa maisha na mtu ambaye ni foreigner. Hatuwezi tishiwa na maisha mtu ambaye tumemsaidia. Nasema ni foreigner kwa sababu Junet sio ria. Junet si Msomalia. Anatoka kwa jamii gani ya Somalia? Atuambie kama yeye ni Msomalia, yeye anatoka kwa jamii gani? Ali Hassan ni Mswahili, ni Mudigo. Yeye kama Junet Mohamed anatoka kwa jamii gani kwa Somali? Yeye si Borana. Anatoka jamii gani? Mtu ambaye ametoka Ethiopia akakuja mkimbizi, akatoka Dadaab. Sasa akikuja hapa sasa anatupigia kifua. Sasa anatuambia mimi niko na Raila Odinga. Nataka niambie Mheshimiwa Raila Odinga, Junet ametudharau kwa sababu wewe na wewe ndio unampea Junet kichwa ngumu kwa sababu pesa analeta kwako. Sasa anatuona sisi na anatudharau. Hii ni njia ambayo tunaona kwamba Junet huwa anatoa pesa kwa baba, ndio maana Junet anatudharau. Hakuna mtu anaweza kutudharau. Watu wamepanga line, Junet anakuja na gari yake, anabeba wale wenye wamesimamia uchaguzi, kisha anaenda naye msituni. Then anasema mbele yetu, anaenda kupanga list yangu, naenda na wako ODM. Mtafanya nini na mimi niko na Raila Odinga? Nataka kuambia Raila Odinga, kama ni wewe ndio ulitumwa jana Junet, haribu chaguzi wa ODM Suna East ambaye ilikuwa inafanyika Migori Stadium jana, na anapiga kifua kwa sababu umejua na yeye. Hata sisi tunakuambia Mheshimiwa Raila Odinga, chama chako ya ODM tunaenda kunawa, kwa sababu tumejua ya kwamba unatembea na mkora, unataka kukanya huu mkora. Unatembea na muizi, unataka kukanya huu muizi. Junet wakati watoto wa Suna East kama wanaingia masuala ya polisi, Junet anadai shamba kwa mzazi ndio mtoto ajiriwe kwa polisi. Junet huyu mtoto kama anataka kuingia National Youth Service NYS, Junet anadai shamba. Bila shamba kuna mtoto wa Suna East anaweza ingia NYS. Junet anataka shamba ndio mtoto aingie. Masuala ya NYS Youth Service ambayo ni free, masuala ya polisi ambayo mbunge anapewa share yake anafaa kupeana kwa community. So Junet anatuona sisi Wajaluo ni wajinga kwa sababu Raila Odinga ndio muhimu. Tunaambia Mheshimiwa Raila Odinga, enough is enough. Komesha huyu muizi. Kama huyu muizi ambao hutamkomesha, Mimi kama mjukuu nitasema kwamba Raila Odinga pia amehusika na mambo ya uizi ya Suna East. Kwa sababu kama Junet anatembea na Raila Odinga, tena anasimama mbele zetu, anatuambia kuna kitu tunaweza kumfanya. ODM yeye ndiye anapanga. Kwa nini je apangi ODM ya Mombasa? Kwa nini hajahusika? Hata kama unatudharau, si ufanye tu chini ya maji. Kwa nini sasa unakuja peke yako unatupigia kifua? Ati kwa Raila Odinga nione tunataka kusema hivi. Junet, your day is numbers. Na sisi Wajaluo sio wajinga. Narudia leo, siku ya leo tarehe 8. Sisi Wajaluo ambao tunatoka Suna si wajinga. Umetuibia kwa secondary, umetuibia Rabuta primary, umetuibia Kadika Girls, ukatuibia Radienya primary, hautatuibia tena. Umekula ya mwisho, na hii tunasema ya kwamba lazima baba komeshe masuala ya Junet kutuibia, kwa sababu jamaa kuna kiburi. Jamaa ameacha sana kuiba mali, ameingia masuala ya uchaguzi ya ODM. Tena anatuambia hakuna kitu tunaweza kumfanya kwa sababu anajua na Raila Odinga. So kama unajua Raila Odinga, sisi pia tuko na kura. So kama kura ya Raila Odinga nitakuchagua 2027, tutakuona kama kura ya Raila Odinga nitakuchagua. Kwa sababu huwezi haribu chama yetu ya ODM kwa sababu umejuana Raila Odinga. Huwezi haribu election ya ODM kwa sababu umejuana mtu fulani. Tunakuambia kwamba sisi kama wana Suna East lazima tushimike, tupewe haki yetu. Na uchaguzi ya jana ya Migori County lazima irudiwe. Hatutakubali list ya Junet ambayo ni waizi, watu wanaiba pesa CDF ndio wanaenda kuwekwa katika kwenye ODM. Watu ambao wanapiga watu ngeta ndio wanaenda kupangwa kwa ODM. Watu ambao ni waizi ndio wanaenda kupigwa list wa Junet, ndio awapige Junet makofi. Kwani wana Junet anaona sisi mafala kiasi gani? Kama si wana Suna East, nasema kwamba Raila Odinga amehusika na masuala ya kuharibu chaguzi ya Migori kwa sababu ni huyu ni mtu wake. Huyu mtu wake anatupigia kifua, anasema anajuana Raila Odinga. So tunataka kuona Raila Odinga kama anakomesha hii jangili. Huyu jamaa anatuibia. Huyu jamaa anaharibu chaguzi. Huyu jamaa anapora kila mali ya Suna East. Tunataka kuona Mheshimiwa Raila Odinga akikomesha huyu jamaa. Na komeshwa, asipokomeshwa tutasema kwamba Raila Odinga amehusika. Huwezi tembea na muizi usiku na usiku. Huwezi tembea. Raila akienda Dubai, Junet. Akienda Saudi Arabia, Junet. Akienda Amerika, Junet. Akienda Mombasa, Junet. Akienda mahali, Junet. Kwani Junet ndiye ana nini? Na huyu mtu ni muizi. So nikisema Raila Odinga pia na amehusika na muizi ya Suna East, nitakuwa nimekosea wapi? Hatujawahi kusikiza Raila amemuita kwa mambo ya disciplinary committee akanyiwe. Kwani Junet ndiye ako na mali gani ambaye akiibia watu wa Suna East Raila Odinga ananyamaza? Junet ako na nguvu gani ambaye akiharibu chaguzi ya ODM ananyamaza? Tunataka kuambia Raila Odinga, komesha huu mtu wako muizi. Na kama utakomesha tunasema wewe pia umehusika na mambo ya uizi ya wana Suna East. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, tunataka kuambia Farah Maalim na Mheshimiwa Aden Duale ya kwamba muache kudharau jamii ya Somalia hata kama mko kwa serikali, na muache kuharibia jina ya Mheshimiwa Rais kwa sababu mnatembea na rais. Watu wengi wanamchukia rais kwa sababu Duale, watu wanamchukia rais kwa sababu Junet Mohamed, watu wanachukia rais kwa sababu Farah Maalim, kwa sababu kitendo ambao wanafanya kwa ground wanachafua jina ya Mheshimiwa Rais. Sasa wanaibia watu, wanadharau watu, sasa wanakifua. Sasa wananchi wanasema kama hawa ambao wanatembea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na wanatudharau hivi, how comes tutachagua rais? Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, hao watu watatu wanakuharibia kura na wanakuharibia jina yako. Junet anakuharibia jina na anakuharibia kura. Aden Duale anakuharibia jina na anakuharibia kura. Farah Maalim anakuharibia jina na anakuharibia. Kwa sababu gani? Hawaheshimu wapiga kura. Wewe unang'ang'ana kutafuta kura, lakini hao wako na njaa ya kuibia wananchi na wako na madharau kwa wananchi. Au kama Ruto atachaguliwa na hao watu ndio wanaharibia jina la Ruto. Mimi ningependa kuambia jamii ya Somali ya kwamba Duale na Farah Maalim ndio wanafanya Ruto hawezi leta maendeleo, kwa sababu wao wakienda kwa Ruto wanaenda kwa tumbo zao. Nafasi ya kazi ikipatikana wanapeleka watoto wao, lakini nyinyi kama jamii Somalia mnabaki tu hivyo. Kwa sababu gani? Aden Duale, Junet Mohamed na huyu Farah Maalim. So tulipenda kusema hivi, lazima mambo ya hii ya ugaidi ya kuahidi jamii ya Somali, ya kunyang'anya jamii ya Somali nafasi yao, lazima ikomeshwe mara moja. Nikomeshwe kwa sababu Duale sio muhimu kushinda jamii ya Somalia. Tulikuwa na Mzee no, ni Yusuf Haji. Yusuf Haji amekuwa kwa serikali miaka zote, amekuwa kwa Jubilee, amekuwa kwa ODM, amekuwa kwa hii serikali muda mrefu. Hakuna siku Yusuf Haji amesimama kudharau jamii ya Somalia. Hakuna siku Yusuf Haji amesimama kudharau kabila fulani. Lakini Junet na Duale na Farah Maalim hawana hata aibu jinsi wanadharau kabila zingine, jinsi wanadharau jamii yao. Jamii yao barabara mbovu, sitima kuna hata Garissa, sitima hata kuna Marsabit.
Sitima kuna hata Isiolo, sitima kuna hata Mandera. Mandera sitima inasumbua almost 5 hour in a day. Hawawezi zungumuza, wakienda kwa Ruto wanaenda kuabudu Ruto, lakini hawasemi masuala ya tatizo ya jamii Somalia. Nataka kuambia jamii Somalia, adui yenu ambayo mnafanya mnakuwa maskini ni Junet Mohamed na Farah Maalim na Aden Duale. Wao ndio wanahusika na mali ya wana Somalia. Badala wapeleke mali kwa Somalia, wao wanatafuta watu ambao wanaweza kuwapea pesa ndio waingizwe kwa kazi. Nataka kuambia Farah Maalim, heshimu wa Kenya. Juzi mwaka jana ulitutukana sana, ukatukana watu sana zaidi. Ana una aibu unatuambia kuma maana yenu. Ana unatudharau kiasi gani wewe Farah Maalim? Unadharau hata jamii yako. Ana uheshimu hata Mungu, uheshimu hata dini yako ya Muslim, uheshimu. Ani kuna madharau, unadharau hadi sheria ya dini unavunja kwa sababu kiburi ambayo imekuingiza, unatembea na rais. Kiburi imekuja hadi dini unaona kama dini sasa ni useless. Nataka kuambia Farah Maalim na Aden Duale, mheshimu sheria ya dini ya Somali, mheshimu sheria ya dini ya Islamu. Mwache kupora mali ya Waislamu na Waislamu wanaumia. Mwache kupora jamii ya Somalia wakati jamii ya Somalia wanaumia. Mfuate mtindo na kanuni jinsi Mzee Yusuf Haji alikuwa anafanya. Yusuf Haji kama angekuwa muungana leo hii mwanawe Nordin Haji angekuwa katika kwenye idara ya NIS, angekuwa. Kwa sababu gani? Ni mzee ambaye alikuwa mwaminifu kwa kila mtu. Ndio maana mwanawe ameletwa hapo. Mwanawe akakuwa hapo kwa sababu umwaminifu wake kama Nordin, kama Yusuf Haji. Ikafanya Nordin Haji sasa watu wanamheshimu. Heshimu sheria ya dini ya Islamu, Junet Mohamed, Aden Duale na Farah Maalim. Mheshimu sana sheria ya dini ya Somali nyinyi.